Asante kwa ajili ya mguso wako wa kiungu katikati yetu. Jina lako Baba libarikiwe na jina lako litukuzwe. Hautuache tukaangamia. Kila wakati tunapolitaja jina lako, we Mungu hupo. Na hata asubuhi ya leo, wiki ya kwanza kutoka katika Pasaka, Mungu tunakushukuru kwa sababu umetuhurumia. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika. Asante kwa ajili ya wanaume, asante kwa ajili ya wanawake, asante kwa ajili ya watoto wako wote. Baba, nakushukuru kwa sababu upo katikati yetu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Pigia Yesu makofi yako.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 kuanzia mstari wa 24.
Au anzia 23.
Kuanzia 23, neno la Mungu linasema, nawe Kapernaumu.
Neno la Mungu linasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11.
Wakorintho wa kwanza 11:23, neno la Mungu linasema,
Tusome mpaka 25.
amen. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. 24. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Endelea 26.
26. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki,
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki,
mwaitangaza mauti ya Bwana
mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huo
Basi kila aulaye mkate huo
au kukinywea kikombe hicho
au kukinywea kikombe hicho
cha Bwana isivyostahili,
cha Bwana isivyostahili,
atakuwa amejipatia hatia ya mwili
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioje mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Lakini mtu ajioje mwenyewe, na hivyo haule mkate na kukinywa kikombe.
Maana alaye na kunywa
Maana alaye na kunywa
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kuupambanua ule mwili.
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutoupambanua ule mwili.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu
Kwa sababu hiyo, wako wengi kwenu
walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha.
Lakini kama tumejipambanua nafsi zetu,
Lakini kama tumejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa,
tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
ila tuhukumiwapo tutarudiwa na Bwana, isije katupasa. Mungu akubariki sana. Sasa na kwa sababu hiyo, inamisha kichwa chako, tushukuru Mungu, tuingie kwenye ibada. Baba mwema, nakushukuru kwa ajili ya leo, nalikiri wenyewe ya kwamba wamekuamini wewe, kwa maana wameokoka. Na kwa sababu hiyo Mungu, nakusihi ukaibariki ibada hii kwa namna ya kipekee, ukabariki wanawake hawa, ukabariki wanaume hawa, ukabariki mabinti, ukabariki vijana wa kiume. Kila mmoja anapokwenda kushiriki, yawezekana wakati tunaelekea kushiriki, yuko mmoja ni mgonjwa na hawezi. Damu hii inaposhuka katika mwili wake ikasababisha. Wako wengine wana madonda ya tumbo, wako wengine wana magonjwa ya HIV. Baba, wakaponywe na wewe katika jina la Yesu. Nguvu yako ipenye katika ile damu ikasababishe matokeo chanya. Watu wako wakakuone leo, watu wako wakakuone majira haya, saa na wakati huu. Kila mmoja, damu yako inapopenya kwenye mwili, damu yako inapopenya kila mahali, matokeo yatokee.
Wengine hawana magonjwa ya HIV, hawana magonjwa ya kansa, hawana magonjwa ya aina yoyote, lakini mioyo yao imelemewa. Yapo mambo wanayapitia, mambo magumu ambayo yanasababisha saa zingine nafsi zao na roho zao kulipuka kwa sababu ya taarifa mbaya walizosikia leo asubuhi, ama taarifa mbaya walizosikia jana, ama kuna wadeni wao wamelemewa, hawawezi kulipa na wanatembea, lakini mioyo yao inauma. Wanajiuliza maswali, ni lini tunaweza kulipa? Wakati mioyo yao inalipuka, Baba ulitangaza amani, ukasema msiogope. Na kwa sababu hiyo kuna mlango wale wote wenye mioyo ya kulipuka kwa sababu ya matukio yaliyoko nyuma yao, Baba, wanapokwenda kushiriki, mioyo yao ikasikia amani, mioyo yao ikasikie furaha, mioyo yao ikasikie kuinuliwa. Baba, asante kwa sababu kila mmoja hatashiriki kwa namna ya kawaida, bali watashiriki kwa namna ya utukufu. Mfalme wa amani, ninakutukuza kwa ajili ya ibada hii, nenda ikabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen.